Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna ukweli.
Isabela, unaweza ukaniambia nini ambacho kinaendelea?
Simon, naomba unisamehe.
Naona umekaa tu nyumbani. Ulipaswa kuwa kwenye mazishi ya mdogo wangu.
Kiukweli naogopa sana. Najua yote ni makosa yangu. Labda ningelipia.
Ujue mimi nilikubali kubeba makosa yako. Na nilikuomba ombi dogo tu. Nilikuomba umwangalie mdogo wangu. Lakini umeshindwa Isabela. Mpaka leo hii mdogo wangu amekufa.
Kiukweli nilijaribu, lakini mdogo wako aligoma kabisa. Unafikiri ningefanya nini Simon? Baada ya kusikia Lulu amefariki, nimeumia sana. Naogopa huenda Toby ataniua na mimi Simon.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba Toby ndiye aliyemuua mdogo wangu.
Naamini ni yeye, kwa sababu alikuja hapa kunitishia na mimi. Ni bora niseme ukweli tu.
Ni wapi naweza nikampata Toby?
Sijui anapopatikana.
Unajua mdogo wangu alikuwa husiki kabisa kwenye hili. Kama Toby alikuwa anataka kulipa kisasi, ilibidi anifuate mimi na wewe na sio Lulu. Kwa hiki lazima Toby atalipia.
Unataka kufanya nini Simon?
Nitamuua Toby kama alivyomuua mdogo wangu.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo.
Haina haja kufanya hivyo. Utaingia kwenye matatizo Simon.
Kama ni kwenye matatizo, tayari nimeshaingia na nipo tayari kwa chochote. Lakini Toby ni lazima alipie.
Lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho sawa, utavuna ulichopanda. Machozi na kicheko, yote yatakurudisha. Kila tendo la moyo, la mwili.
Vizuri. Vizuri Isabela. Wewe ni mwigizaji mzuri sana.
Una uhakika mpango huu utafanya kazi?
Yeah. Si umeona alivyoondoka na hasira hapo? Nina uhakika akikutana na Toby basi atamuua. Kuna kazi nahitaji tufanye.
Kazi gani?
Najua huamini, ila njoo nikuonyeshe.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Mtaani hali ni mbaya sana.
Kwa nini?
Mwanzo mimi nilijua anayekutafuta ni polisi tu, lakini sio polisi tu, hata yule mshikaji ambaye mdogo wake mwili wake ulipatikana maskani pale, naye anakutafuta.
Wow, hiyo nzuri. Nzuri, tena nzuri sana. Kama yeye ananitafuta mimi, inabidi mimi ndo niwe mtu wa kwanza kumpata.
Unamaanisha nini?
Huu ndo wakati wangu wa kulipa kisasi. Nimekutana na Abduli, amenipatia bastola.
Ha? Tobi, si bastola hiyo? Inamaanisha upo tayari kumuua mtu?
Kumbuka, kama mimi sitofanya hivi, basi yeye ataniua mimi. Hii vita ni ya kutetea maisha.
Umefika mbali sana. Mimi nilifikiria unahitaji kugundua ukweli na kujitoa kwenye kesi, lakini kumbe umeamua kuwa muuaji.
Nafanya kwa ajili ya baba yangu. Naamini nikifanya hivi, babangu atapumzika kwa amani.
Lakini kulipa kisasi sio haki. Huoni kama utakuwa mtu mbaya?
Hii ndio njia niliyochagua. Kumbuka, polisi wakinikamata watanifunga kifungo cha maisha. Na huyo Simon aliyemuua baba yangu akinikamata mimi ataniua, akiamini mimi nimemuua mdogo wake. Hans, unahisi ni njia gani naweza kutumia kujitetea zaidi ya hii?
Tobi, tujaribu kutafuta ukweli, lakini sio njia hiyo. Huoni kama itakuwa mbaya sana kwako? Huo ni mtego, wanakuongeza kwenye mtego ili uwe muuaji.
Unasemaje? Wakina nani wananitega?
Ni bora usijue mimi ni nani. Na kama unataka kumuona mama yako akiwa mzima, basi niambie Toby ana mpango gani?
Lakini mimi bro,
Kama utajaribu kunificha, na kuhakikishia kwamba hutomuona mamako tena katika uso wa dunia.
Hansi. Hansi. Umesema unanitega. Ni wakina nani hao? Kuna kitu unajua?
Hapana, mimi nimeongea tu.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu.
Elanga, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimemwambia Toby kwamba Simon anamtafuta. Na Toby amesema anataka muue Simon. Kwa hapa nimeachana naye anaenda kumtafuta Simon. Na alafu Toby ana bastola. Amepata kwa Abduli.
Vizuri. Hakikisha unamfuatilia kila anapoenda na unamrekodi kila anachokifanya.
Sawa, nitafanya hivyo.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Ulisema wazazi wako wanaishi kijijini. Vipi, tunaweza tukaenda wote huko? Labda nikienda huko nitapumzika. Maana kila ninapozidi kukaa hapa ndio nazidi kuumia.
Ni mbali sana.
Nahisi ni bora kuliko kubaki hapa.
Unafikiri ukienda huko utapoteza vitu vingapi? Anton, usifikirie kuhusu mtu aliyekuumiza. Inawezekana alikuwa bora kwako, lakini Mungu anaweza kukupa mtu aliye bora zaidi.
Sijui kwa nini, lakini kila kitu kwangu sasa nakiona kibaya sana.
Wakati ambao unaumia sana ndio wakati pekee ambao unaweza kujifunza kuwa bora zaidi.
Halo? Tayari ipo sawa. Tatizo lilikuwa ni kwenye processor, lakini nimekwisha irekebisha. Vipi? Kwani upo nyumbani? Sawa. Nakuletea sasa hivi. Kuna laptop ya mtu nilikuwa naitengeneza. Tayari imekaa sawa. Kwa inabidi nimpelekee.
Vipi, naweza kukusindikiza?
Sawa, hakuna shida.
Ukimpa mtu mkono, moyo unabarikiwa. Ukifunza moyo huruma, usinoje shukrani. Kile unachoficha siku moja kitafunuka. Hakuna kilichopotea, mbegu zote huota. Utavuna ulichopanda, machozi na kicheko, yote yatakurudishia. Kila tendo la moyo la mwili.
Kama utashindwa kufuata ninachohitaji, basi utaondoka hapa nyumbani.
Baba, ina maana unanifukuza?
Sija kufukuza, ila tabia zako ndio zinazokuondoa hapa nyumbani.
Baba, nina uhakika hata mama huko aliko hawezi kupenda hichi kitu unachokifanya hapa.
Usiniite baba wakati huwezi kunisikiliza. Kama mimi ni baba yako, basi unapaswa kunisikiliza.
Sijui mwanamke amekupa kitu gani babangu.
Tobi, angalia mdomo wako.
Ndiyo baba, kwa sababu tangu huyo mwanamke amekuja hapa ndani umenifanya mimi sio mtoto wako. Nafikiri huyo mwanamke na huyo mtoto ndio itakuwa familia yako.
Umekuwa sasa unadhani unaweza kusema lolote unalotaka. Kama huwezi kukaa hapa, basi ondoka.
Unafikiri siwezi kuondoka?
Unasubiri nini sasa? Ondoka!
Mzee Mligo, naondoka.
Umenihitaji?
Naona unazeeka sasa. Sekunde chache umesema nisikuite baba. Kwa maana hiyo mimi sio mtoto wako tena. Naondoka. Na kama hutokuja kuniona nikirudi tena hapa.
Sawa. Nitafurahi kama sitakuona tena kwenye maisha yangu.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho sawa, utavuna ulichopanda. Machozi na kicheko, yote yatakurudisha. Kila tendo la moyo
Ni muda wa kazi sasa. Nahitaji tumpate haraka sana.
la mwili, lakini litaonekana. Utavuna. Leo una nguvu, kesho unaweza kuanguka.
Sasa kwa nini apokee simu wakati mara mwisho tulikubaliana kwamba anakuja?
Huenda hana pesa, Ndio maana hapokei simu.
Hana pesa? Hana pesa kivipi wakati yeye ndo kanipigia simu mara ya mwisho kwamba tuje tumalize biashara hii nyumba? Mjinga huo. Ngoja nimpigie tena. Hapatikani? Ina maana ameamua kabisa kunizimia simu.
Tusubiri kidogo, labda atakutafuta mwenyewe.
Sipendi kufanya biashara za kijinga. Lazima nitamtafuta.
Kwa nini umehitaji tuonane hapa?
Nimekuita hapa kwa sababu nahitaji kukuonya usijaribu kununua ile nyumba.
Mbona sikuelewi? Ujue mimi nimeshamwambia mke wangu kuhusu hiyo nyumba na amekubali. Na hata hivyo tulikuwa kwenye process ili tuje tuilipie tumalize biashara. Lakini nashangaa unaniita hapa.
Shukuru kwa sababu hii ni bahati kwako. Kama utajaribu kununua ile nyumba, basi utaingia kwenye matatizo.
Kwani nyumba sio yako? Na mbona ile siku uliniambia ni yako? Au kuna tatizo lingine?
Sikuja hapa ili uniulize maswali, na naomba kile nilichokwambia usimwambie mtu yoyote. Hakuna haja ya kufanya hivyo Langamu. Achana naye, kama ni mteja utapata mwingine.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga.
Kwa nini uliniambia nimwache?
Mpango umebadilika. Hatuhitaji kumuua tena.
Mpango ni upi sasa?
Toby anamtafuta Simon na Simon anamtafuta Toby. Kwa wakati huo tuwaache kwanza. Ila yule atakayeshinda atabeba makosa ya mwenzie.
Una uhakika na mpango wako?
Siku zote huwa nafanya kila kitu kwa uhakika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sawa. Siku zote unajiamini sana, lakini safari hii umefanya makosa.
Kwa nini unasema hivi?
Ni kuhusu Isabela.
Isabela amefanya nini?
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu.